فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, kabla hatujaingia swali nyingine, kwa kuongezea kuhusiana na swala lililotangulia, hata kwa kauli ya wanaosema kwamba hadithi hii ni sahihi, imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi haya makatazo wameyachukulia kwamba sio ya haramu. Makatazo haya kwamba mtu asiguse nywele zake wala kucha zake mpaka atakapochinja, basi wamesema sio makatazo ya kuharamishwa mambo haya, lakini inapendelewa mtu asikate nywele wala kucha mpaka siku atakapochinja. Kwa hivyo ikiwa mtu hakufanya, pamoja na kwamba anaitakidi kwamba hadithi hii imethibiti, basi si kwamba itakuwa yeye amefanya jambo la haramu na kwamba itaathiri udhiya wake. Haitoathiri kitu katika udhiya yake, na yeye hana makosa kwa vile jambo hili halikuwa limeharamishwa, lakini inapendelewa, itakuwa kama kafanya jambo la kuwa makruh, na kwa hiyo hatakuwa ana makosa. Na kwa wale ambao wanasema wanafuata kauli inayosema haikuthibiti, basi wao bila shaka yani hapana neno kabisa kwao ikiwa hawakufanya au hawakufuata amri hii iliyokuja katika hii hadithi. Wallahu a'lam.